Jua la neema likuangazie mahala popote pale ulipo, mpenzi mtazamaji. Mvua ya baraka ikunyeshee, nayo marashi ya stahamala na subra Mwenyezi Mungu akurashie bila kichwa wala kipimo, huku tukiamini kwamba maadamu uhai tunao na Mwenyezi Mungu huketi katika kiti chake kikuu cha enzi, basi itapambazuka siku ambapo nyota yetu ya jaha itaangaza kwa mwanga mpevu usiozibika hata kwa ungo. Hii ni FARAGHA TV na haya hapa ni matukio pindi yanapojiri. Msomaji wako Sudi Sheikh Mungai Kagoiya. Naam, karibu. Nyota wa mziki tumbuizi wa Kikikuyu yani Mugithi Waithaka wa Jane amejipata pabaya katika mkondo wa sheria. Hii ni baada yake pamoja na wasanii wenza Tony Young, Kajei Salim pamoja na Kamwana wa Jane kushtakiwa kwa kile kilichodaiwa kama kukiuka sheria za hataza, yani copyright violation. Fululiza nami tupate kina cha taarifa hizi.
Waithaka wa Jane huku akiwa amegubikwa na huzuni gubigubi na hamaniko isiyo kifani, aliingia katika mitandao yake ya kijamii na kupasua mbarika kuhusu barua aliyoipokea kutoka kwa bodi ya hataza nchini, yani Kenya Copyright Board, ikimweleza kwamba yeye pamoja na nyota wengine chipukizi Tony Young, Kamwana wa Jane na Kajei Salim wameshtakiwa kwa kosa la kuimba nyimbo zilizotungwa na watu wengine.
Ndoka nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ matatũ makoretwo
Nimekuja kwa ajili ya mambo mawili matatu ambayo yamekuwa yakiumiza moyo wangu sana. Na nikijaribu kutafuta msaada na kulalamika, wapata kweli ninateta, ila sisikiki kwa upande ule.
na ndageria gwetha ũteithio na ndageria ngakora nĩ ndĩrakaya, yes,
Kwa sababu saa hii kuna barua nimepokea.
no ndiraiguĩka mwena-inĩ ũcio, tondũ
Sasa hivi, barua hii inazungumza kuhusu mziki ambao mimi huimba,
thaa ici rĩu hena marũa ndarĩkia
nyimbo za watu wengine zisizokuwa zangu. Na barua hii yasema kuwa nimeshtakiwa.
Marũa maya mararia ũhoro wĩgiĩ nyĩmbo ciene.
Na mbona nimeshtakiwa? Nimeshtakiwa kwa kuwa huwa naimba nyimbo za wenyewe. Sikatai, wala sipingi, hata sina ubaya, wala sikujibizana nao.
Na marũa maya marauga ndĩ mũthitange, kana nĩ ngũmona. Marũa maya rĩ, marauga ndĩ mũthitange, na thitangĩtwo nĩkĩ?
Sikuambia kwamba siimbi nyimbo za watu wengine.
Thitangĩtwo tondũ ngoragwo nĩ nyinaga nyĩmbo.
Mia fin mia, mimi huimba nyimbo za watu wengine.
Ndirarega
Barua iko hapa.
na ndirĩ na ũru ona
Imetoka kwa bodi ya hataza nchini, Kenya Copyright.
cokia kũrĩ andũ 100% nĩ nyinaga nyĩmbo ciene.
Hii hapa.
Marũa maya me haha
Hii hapa.
maumĩte gwa Kenya
Kama waiona.
nĩmo macio, akorwo nĩ ũramona. Marũa maya marauga
Inasema kwamba huwa ninaimba nyimbo za wenyewe, hataza.
nĩ ngoretwo ngĩina copyright, atĩ nĩ ndĩraina nyĩmbo ciene itarĩ na rũtha, na to niĩ nyiki.
Kwamba naimba nyimbo za watu bila kibali. Na sio mimi peke yangu. Wa kwanza ni mimi, yaani Waithaka wa Jane.
Na wa mbere nĩ Waithaka wa Jane, wa kerĩ nĩ Tony Young,
Wa pili ni Tony Young. Wa tatu ni Kajei Salim. Sijui kama wameiona barua hii kweli.
ndiũĩ kana nĩ monete, wa kana nĩ brother yakwa wĩtagwo Kamwana.
Na wa nne ni kakangu mdogo, Kamwana wa Jane. Kulingana na barua ile, madai haya yaliibuliwa na wasanii wawili wa kongwe, John Gikaria almaarufu JB Maina na Joseph Wainaina almaarufu Wainaina wa Kiandege, waliodai kwamba wasanii hawa wamekuwa wakitumia nyimbo zao kutumbuiza hadhira pasi na kibali chao, madai ambayo Waithaka ameyapinga abadan katan. Kulingana naye, wasanii wote wa Mugithi hutumia nyimbo zisizokuwa zao katika tamasha zao, ila lengo sio kuiba nyimbo hizi kutoka kwa wenyewe, bali ni kutumbuiza tu na kuibua kumbukumbu za mziki wa kale.
The Kenya Copyright Board,
Bodi ya hataza nchini Kenya. Nyimbo ambazo zinasemekana kwamba tumekuwa tukiimba pasi na kibali ni za JM Gikaria almaarufu JB Maina pamoja na Joseph Wainaina almaarufu Wainaina wa Kiandege.
nyĩmbo iria ciratuĩka by John M Gikaria aka JB Maina and Joseph Wainaina aka Wainaina wa Kĩandege.
Hawa ndio waliotushtaki na mimi wala sikatai.
Acio nĩo matũthitangĩte na niĩ ndirarega, ndinauga na ũru,
Na sisemi kwa ubaya, wala sina ubaya wowote.
ndinauga na
Hakuna mtu awezaye kupanda jukwani na kuimba nyimbo zake pekee.
gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ stage aine nyĩmbo ciake ciothe, gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ handũ kũina kana nĩ rendio-inĩ kana nĩ kwa aine nyĩmbo ciake,
Hakuna yeyote. Iwe redioni ama popote pale aendapo kuimba, aimbe nyimbo zake zote. Tuondoe hawa wa zamani mwanzo, sisi tuliopo sasa.
twambe tweherie cia tene, arĩa twĩ haha thaa ici,
Hakuna awezaye kuimba nyimbo zake pekee na awe amemaliza tamasha.
gũtirĩ ona ũmwe ũngĩthiĩ kũina
Hakuna. Na tukiimba hizi nyimbo za watu wengine, hatuimbi ziwe zetu, ni kukumbushana tu.
atĩ gũtuĩke.
Huoni wakati mwingine waimba, unaona wazee wameketi na kubung'aa.
Na tũkĩina nyĩmbo ici tũinaga cia andũ arĩa angĩ, tũtinaga atĩ nĩ kũririkania, ũkaiguonaga winaga rwĩmbo ũkona athuri methi kĩroko ũkona nĩ maririkana handũ fulani kana kaũndũ fulani kana enzi zao.
Unaona kweli wamekumbuka mahali au jambo fulani la enzi zao. Ni kurudisha, tunarudisha nyimbo hizi uhai, watu wasikize ujumbe ule. Pengine wewe uliimba ila ujumbe haukuwafikia watu, ila mimi naweza kuwafikia watu.
Nĩ gũcokia tũracokia nyĩmbo ici cia tene alive, andũ mathikĩrĩrie message ĩrĩa we wainire na ndĩakinyĩire andũ, no niĩ no hote gũkinyĩria andũ.
Na siimbi wimbo huu niuite wangu, bado mimi husema wimbo huu ni wa mtu fulani.
Na ndiraina rwĩmbo rũu ndĩrwĩte rwakwa, no ndĩrauga rwĩmbo rũrũ nĩ rwa ng'ania.
Nikiimba wimbo mimi husema ni wimbo wa SK, mara nikasema huu ni wimbo wa Sam Kinuthia, na Na wakati mwingine nikasema huu ni wimbo wa Wainaina, siimbi wimbo nikasema ni wangu.
Ndaina rwĩmbo nĩ njuga nĩ rwa SK, ndaina rwĩmbo nĩ njuga nĩ rwa Ndaina rwĩmbo nĩ njugaga rũrũ nĩ rwa Wainaina wa Kĩambi. Ma Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo ndirĩ ndauga.
Kupitia kwa maswali balaha, Waithaka anasikitika mbona walengwe wao, mbona walengwe wakati wameanza kuinukia kimziki, huku ikizingatiwa kwamba mwishoni mwa mwaka wa 2022 Waithaka alipigiwa kura kama msanii bora zaidi wa mziki wa Mugithi nchini, tukio ambalo kulingana naye halikupaswa kutendeka kwani ni la kupiganisha wasanii.
Rĩu rĩ,
Hivi mbona mnyama yuagongwa wakati tu ndio yuataka kuchomoza kichwa?
ĩrakĩringwo
Mbona agongwe wakati tu ndio anachomoza kichwa?
ĩrakĩringwo mũtwe nĩkĩ?
Tena kusema ukweli, Kenya nzima ni sisi tu wanne tunaoimba nyimbo za watu.
Ningĩ rĩ, kwaria ma Kenya ng'ima no Waithaka wa Jane na Kajei Salim na Tony Young na Kamwana mainaga nyĩmbo.
Ni mimi tu, Kajei Salim, Tony Young na Kamwana tunaoimba nyimbo za watu. Mimi huwa siogopi wala huwa sifichi.
Niĩ ndihithaga ndarĩra nyĩmbo kĩo kĩrarĩ.
Nasema kwamba hapa kuna jambo, maana kusema kweli tuko wasanii wengi sana.
Tondũ rĩrĩ, tũrĩ aini aingĩ mũno.
Akiwajibu kupitia kwa kibao cha kale, Waithaka aliwaeleza mahasidi kwamba chuki chao ndicho fanaka kwake, huku akitaja kwamba mawakili watapambana na swala hili, ila akasikitika itakuwaje kwa wasanii chipukizi na wasio na uwezo wa kulipa mawakili iwapo shoka sawia litawaangukia.
Kĩũnũhu kĩu kĩanyu nĩkĩo mũnyaka wakwa, kĩrĩa ngarĩa Dicemba no Ngai wiki ũĩ, kĩrĩa ngarĩa mwaka ũngĩ no Jehova ũkamenya. Wanyenjagĩra rĩariĩ Jehova agĩkunderia, wanyenjagĩra iriku Ngai agĩthikathika.
Kwa upande wao mashabiki, wasanii na wandani wa nyota huyu na wenzake walieleza ghadhabu zao, huku wasanii wengine wakimshukuru Waithaka kwa kuzifanya nyimbo zao kujulikana zaidi, naye Waithaka akieleza kwamba hajawahi kufanya mziki wa mtu yeyote pasi na kibali, na kwamba yeye hufanya nyimbo hizi anapoalikwa katika stesheni mbalimbali za redio, kisha watu wakazichukua na kuzitumia TikTok na katika burudani zao.
Niĩ kaingĩ ngoragwo rendio-inĩ,
Mara nyingi mimi huwa redioni. Mimi huwa redioni kama Gukena.
ngoragwo rendio-inĩ ta Gũkena, ngoragwo rendio-inĩ ta Kameme, ngoragwo rendio-inĩ ta Inooro, ngoragwo rendio-inĩ ngaina rwĩmbo andũ makoya mageka TikTok, andũ makoya magekĩra ngari-inĩ ciao, andũ makoya magekĩra ngari-inĩ ciao.
Mimi huwa redioni kama Kameme. Mimi huwa redioni. Huwa redioni kama Inooro. Mimi huwa redioni, naimba, watu wanachukua, wanafanya TikTok, naimba, watu wanachukua, wanaweka kwa gari zao na pikipiki zao. Huku haya yakijiri, macho yote sasa yametungwa katika idara ya mahakama ili kubaini sio tu hatma ya nyota hawa bali pia swala nzima la mziki wa Mugithi nchini. Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, Faragha Faraghani, Nairobi.